Giving up is never an option. Whatever the situation or whatever the circumstance, never give up. My good name is Julia Mwende. Thank you so much for tuning into another amazing episode. For those who have not subscribed, kindly subscribe, like, share, and comment. And without further ado, let him introduce himself na atupe hiyo story. Karibu.
Si story ya leo manzi itawauma kidogo na kuwachekesha kidogo. Anyway, mimi wananiita Wallace Kariuki Ngige, hiyo ni jina ya ID ya birth. Stage name ni Calif Bigman, wengi wananijua ka Calif. Nimezaliwa Naivasha, kalelewa Nakuru. Sasa tuko hapa kwa hii interview. Story yangu place inaanzia ni tumeambiwa never give up.
Never give up.
No matter No matter the situation.
The situation.
Hata Diamond alituambia atapita. Na kenye ilitupitia alipita.
Yashapita.
So sisi tukianza kudance, hii Air Max crew place imeanzia. Tukianza kudance tumekuwa na challenges mingi sana. But ndapitia zile kidogo zenye watu wataona at least hawa watu kuna place wametoka. So tukianza kudance, tuseme tumefungua Air Max leo. Tulianza kufanya shows kadhaa, tulifungua na mablessings, tukakuwa na tukazi.
Kwanza mlikama up na aje mkamua mtakuwa mna dance na mkamua the word Air Max?
Oh, okay. Air Max ilikuja hivi. Tulikuwaga tu na ka group fulani ka shule. Sisi watu tumecho pamoja high school. So tukiwa high school kulikuwa kuna kuja tu events kidogo. So the more tunaenda tukidance dance pale, sisi tuko pale tukijichoose, tunaona hey, ule msee anaweza dance, wacha tumuite tumwambie hivi. Regan anaweza dance, wacha tumuite tumwambie hivi. Tukajipata tumefungua crew. So vile tulikuja na jina Air Max, tulikaa hivi tukashindwa tunaweza jiitaje sisi tumepatana hapa. Wakasemaga Air Max ni kuongelea kitu ina aim high.
Nice.
Sisi tu ni hatutakagi kitu inatupeleka chini. Kila kitu yenye kitu yote tutapitia, tunafaa tukijua hata kama tumepitia tunaiacha, si tunasonga mbele. So hivyo ndo tulileta jina Air Max. So vile tulifungua hiyo crew, tukaanzaga majob, tukafanya tu interviews kadhaa pia. Job ikajipa, tukaona wenyewe talent pays. By the way, talent pays. Na pia kwa hii talent ndio ilipe manze, kuna hizo challenges. Na hizo challenges ndio nataka tuziongee leo. Tulifungua crew vizuri, vitu zikaenda poa. Tukaanza tukiwa watu wanne, tukaenda tukiongezeka, wengine wakireduce, tunaongezeka tukireduce, tukabakigi wale watano wenye wamejishikilia sasa kabisa, ambao ni sisi. So kukakuwa na tu vitu tuliingia tu hapo hivyo katikati, tukapataga kama show moja. Show moja nilitulipa smart sana, of which hii show tuliambiwa na mseme tupe hii kazi. Tukitoka hapo kwa hiyo show, since Air Max ni wanaume peke yake, tuangalie pia gender. Tukaona pia hiyo ni idea poa sana tumepewa, tuta include gender.
Na Air Max ilianza lini?
Air Max ilianza, that is 2012. Yeah, till now. So hiyo 2012 tukianza crew, hizi makazi tumezifanya kama miezi 3 hivi. After hii miezi 3 ndio tuambiwe tuangalie gender, tulifaa kuleta madem pia. Kama majamani watano tukue pia na madem watano. Kama jamani wanne tukue na madem wanne. So tukapataga madem wawili wenye ni sure wanataka kudance, wenye walikuwa na passion. Tukawa train, wakakuwa poa. Ikafika to a point dance ikawalemea kidogo, wakakuwa na mashughuli, wakajitoa kidogo. So kwa hiyo harakati tukaendelea kutafuta wengine, tukukuwa tuna give up. Kwa hiyo harakati before wawili wajitoe, tulipataga dem mwingine mmoja, wakakuwa watatu. Ndio wakuwa watatu. Huyu dem, sisi watu tulikuwa tunatafuta, tutafuti mtu yote anasoma, tunataka tu mtu mwenye atakoga fully ako anapatikana. Tukisema ni time fulani leo tunapatikana, uko area. Tukisema kesho unapatikana, uko area. So hawa wawili walikuwa hivyo, walikuwa very commitment, hao walikuwa wanapatikana. Tukapataga huu moja. Huu moja ni mgeni, tulimpata through internet. Tulikuwa tumepost internet. Still tunataka madem, tujafikisha madem tunataka. Tunataka wengine hata kama watafika 10 ni sawa. Tell a friend to tell a friend.
Tukapata go moja mwenye ako very interested. Tukapatana na hiyo, okay, tukapatana internet, tukaongea ongea, akakuja akatumeet. Tukamwambia, "Show us what you got," juu sisi tunajua mtu akitaka kudance lazima umefanya vitu ukaona unaweza dance. Tukamwekea ngoma akakatika, tukaona, ah, ako sawa, huyu tunaweza mtrain. Tukaanza kumtrain. The process tukakuwa tukimtrain, akaiva vizuri, akaingia poa, tukaona yenyewe anaweza dance. But hakukuwa anapatikana vile tunataka watu wapatikane, vile sisi tunapatikana. Sisi ndio leaders na tunapatikana daily. Huwezi kuwa wewe ni mwanafunzi lakini haupatikani.
Haupatikani.
Eh. So akakuwa anakuja leo, kesho hakuji. Kesho anakuja, siku zingine tatu hakuji. Ikakuwa mtindo, tukajua, ah, ni sawa. Since pia sisi ni kuanza tunaanza, haijajipa vile inataka, tuta move on tu hivyo tukitafutaga wengine. So dem ilifika to a point alidisappear, no communication, hakuna kitu yote, hakuna mtu anajua place ako. Na sisi hatuko tunajua ati place anatoka ama nini. Sisi tu tulikuwa tunaongeaga story ya meeting, anakuja tunapatana. Dem alidisappear hivyo. After kitu one month akakujaga kwetu place tulikuwa tumekaa, tulikuwa tumerent.
Mlikuwa na namba zake?
Eh, namba zake zilikuwa.
Mlijaribu kureach out?
Eh, ziliendaga mteja kabisa. Eh, ndio maana sana sema hakukuwa na communication yoyote kati yetu na yeye. So alidisappear kabisa. After one month sisi tukiwa tumerelax tu kwa nyumba, hiyo ni usiku sasa, tumemalizana na kazi ya mchana, tutizi nini nini, vitu tulikuwa tunafanya hustle ya mchana, tuko kwa nyumba tunapika supper, tu relax, sisi tukule, tulale, tugoje kesho.
Kesho.
Usiku tukasikia knock kwa mlango. Juu hiyo hao tulikuwa tunakaa watatu. Tukafungua mlango, kuona ni huyu dem. Huyu dem amekuja akiwa well dressed up, ako sawa, tuoni kama ako na issue yoyote. Akasema, "Umekuwa wapi?" Akatuambia ni story mrefu, labda tuingie, yeye hata tuambia saizi kenye tu anataka saizi, since sisi ndo anatujua hii area, tumpatie tu place anaweza spend night, alafu kesho aamkie akiendaga shughuli fulani zenye ako nazo. Akasema, ah, so since tunakujua hatuwezi kuacha ulale nje, na since umekuja hapa, umekuja ukiwa sure.
Na ni msichana.
Eh, na ni dem. Umekuja ukiwa sure, tutakupea place ya kulala. Akaingia, alitupata tukitaka kukula supper, tukakula pamoja. Ya, na tukasema acha we call it a night. Tukadoze, tukoje morning ifike. Hii morning, hii siku amekuja, hii morning tulikuwa tunafaa kuhama. Tuhame tuende at least fulani kubwa yenye inatufaa vizuri, juu tulikuwa tunakaa ni kidogo. So kuamkia morning, hata tulikuwa tumedoze, tukasikia morning around 6 mlango imebishwa. So mimi ndo niliamka kufungua. Kufungua naona watu wa boda boda, pikipiki na mareflector zao. So mi nashindwa, ala, what's up, hizi ni sura mpya, hata siwajui. Kufungua niliona kwanza mmoja. Kufungua naona kuna mwingine na mwingine, naona kwanza watatu. Chungulia nyuma kabisa kuna mama. So akakuja na akatuita mpaka jina, Air Max. Tukasema yeye ndio sisi. Tunashindwa what's up. Akakuja, tukamwelcome vizuri, akatuambia, mimi kuna msichana natafuta, anaitwa hivi na hivi, acha nisiseme jina. Akatuuliza, anaweza kuwa ako hapa ndani? Tukasema juu sisi tunamjua, ako hapa.
Innocently tu.
Innocently tukasema huyo msichana ako hapa. Akatuuliza, mmekuwa naye hapa for how long? Juu sasa tunaongelea nje before tuingie kwa nyumba. Mmekuwa naye hapa for how long? Sisi tukamwambia amekuja jana usiku na alikuwa anaomba place ya kulala, since hii morning anasema kuna place alikuwa anaamkia. Akasema, hey, so mimi tukiwa tumekaa hapo nje naanza kusikia huyu dem ndani ya nyumba akisema, kai, mamangu amekuja. So pia juu niliacha wengine wamelala, pia hao si ni waamke, kuona vile dem amebehave, wakajua hapa ni kaa kuna shida. So after mamake amesikia ako hapa ndani, hata hakutaka story mingi tena after hapo. Yeye ni aingie.
Ni mama sasa.
Ni mama sasa aliingia pap kwa nyumba. Kuingia akaona yeye mtoto wake ndio ule amerelax.
Sasa na mimi nikaingia na yeye kuangalia mtoi wake, ni kulia analia, alafu ako na uoga. Tunashindwa, ala, kwani ni nini inaendelea? So juu mtoi wake alikuwa amekaa kwa kiti, aliruka kwa bed mbio kuhepa. Hiyo time ameruka kwa bed, mamake akamfuata mbio, anamshika, aanze kumpiga. Ile time anampiga, sasa sisi tuko hapo kumkataza. Juu hatujui ni nini ina happen. Tukamkataza, akakuwa mpaka ako so angry, amejam, hata sisi wenyewe hataki kutusikia. Sisi tulisikia ametugeukia, hivi ndio mnafanyaga na watoto wa shule? Tunashindwa, ala, huyu mwenyewe sisi vile tunamjua, hatujui kama anasoma. Alituambia hasomi, yeye amemaliza shule, na vile hata tumekuwa na yeye tukimwangalia hairstyle si ya mtu anasoma. So sisi mpaka tukamuonyesha vile crew yetu kwa net tumekuwa tukitafuta madem wenye tunataka wa join crew. Nikamwonyesha chats vile tulikuwa tunasema, mpaka akaona yenyewe huyu dem alituambia hasomi. Juu hizo ni vitu hatukuvuta, tuvutagi some memories. So kwa hiyo harakati, mathe ni kama hakutaka kutusikia. Amekuwa akisema, "Oh, nyinyi ndo mmekuwa na huyu msichana sana. Huyu msichana nimemtafuta for one month. Anasomaga, amekuwa akilipiwa bursary, na watu wenye wanamsponsor wamekuwa wakiona hakuna progress yoyote yake ina happen. Wanaona ako absent daily. Kama one month hajakuwa akienda shule, hajafanya exams." So mi nikaambia mathake, okay, sasa hiyo ni story sisi hatujui. Since sisi umetuamsha, sisi tulikuwa kwa harakati ya kuhama.
Hebu niulize, venye huyu mama aliingia, watu wa bodaboda waliingia?
Ah, hao wako hapo nje kwanza.
Sasa na venye mliona huyu mama ameingia akiwa amekasirika, na hao watu wengine, mlikuwa, nini ilikuwa ina ring kwa mind yenu?
Okay, so sisi, okay, So pia sisi tumeshtuka.
Reaction yenu mlistuka?
Juu kulingana na vile huyu mama ameingia kwa fujo na si kwake, tukaona hapa hivi kuna kitu inakula ingine. Hapa kuna shida fulani iko. So sisi tulikaisha mama wake chini kwanza kidogo. Akatuambia, "Naona nimekuja mpaka na watu wa bodaboda wako hapa nje. Na tulikuwa tumepanga penye tutapata huyu msichana, kenye tutafanya haitafurahisha mpaka yeye." Tukamuuliza, "Okay, shida ni gani?" Amepotea kwao, aliacha ameiba 70,000 ya mamake. Kwanza mamake alianzia na hiyo story ya 70K. "Do yangu ulipeleka wapi? Juu unajua hujaimaliza mpaka saizi, uko peke yako na hiyo do ni mingi." So ule dem aliamua kutulalishia lawama. Akasema, "Mimi hii one month nimekuwa na hawa Air Max. Hii do nimekula na hawa."
What?
Mathake akasikia, "Oh, na ndio mpaka mnataka kuhama." So ilikuwa story Tunahama na pesa yake.
Mnahama na pesa yangu.
So story ilikuwa mrefu. Akatuambia, "Oh, hata mlikuwa mnataka kuhama. Niko na watu hapa nje watawasaidia hata kutoa vitu." Sasa sisi tunamwambia, okay, ilikuwa tuhame na lori, hata hatujaita huyo mtu. Tulikuwa hatujamwambia akuje, sasa tuko ready. Tunangoja tupange vitu ndio tumwambie. Mathake ana act friendly sana. "Niko na watu wa boda hapa. Hawa watawasaidia kupanga vitu na tutoe mpaka pale nje. Lori ikikuja ni kuingiza tu."
Tu.
So nashindwa, hatujuani. Wewe hutujui, unasikianga tu huwa tuna dance. Unataka kutusaidia aje? Haujui vile sisi tumejipanga, ati mpaka tukitoa vitu pale, lori ati ikikuja ni kuingiza tu. Tunajuaje huyo dereva hata kama atapatikana, ama tunafaa kutafuta dereva mwingine? Kazi yake ni kutuambia, "Msijali, tukiwa hapa kila kitu iko sorted." Akaita hao majamaa wake wa boda. "Oya, ingieni, anzeni kufunga vitu, tukitoaga tukipeleka nje." So sisi tukaona, ah, ni sawa, wacha basi tuhame nao. Tukaanza kufunga vitu, Wasaidizi wamefika, tunafunga vitu, zikiendaga nje.
Wasaidizi wamefika.
So zikitoka pale hivyo nje ya gate, zimewekwa zote pali pamoja vizuri sana. Tukatoka na tukalock. Huyu demu wake kwanza amemshika mkono vile haiwezi toka kwa mkono yake. Tukaenda. After tumefika nje ya gate, naambia, "Haya, wacha sasa, since naona mmetusaidia sana, of which na wewe umepata mtoi wako na hatukuwa tunajua ni nini ina happen na mtoi wako, hatukuwa tunajua kama ako shule ama hayuko shule, pole sana. Na yeye Alikudanganya. Sisi hapa alikuja kuomba usingizi akituambia leo kuna penye anaamkia kuenda. Na sisi tunamjua, tungemnyima usingizi. Na alikuja hapo juu anatuamini sisi. So mi naona tukitulia hivi, naona kuna mtu fulani moja ana nduthi hapo, anakamua petroli anaweka kwa chupa. Tunashindwa, ala, kwani tena kunaenda aje? Nikasikia ameambia msee mmoja wa nduthi, "Hebu nishikie huyu msichana kwanza." Ule msee wa nduthi akashika mtoto wake. Huyo madhe akakuja akachukua ile petroli. Akakuja akatuambia, "Nyinyi, hii nataka ikuwe lesson. Hamutaipatikana na mtoto mwingine wa shule. Huyu mtoto wangu nimekaa na yeye, ni mimi namjua sana. Akinidanganya najua, akiniambia ukweli najua. Na saizi nikimwangalia ameniambia ukweli, ni nyinyi mmekuwa na yeye." Sasa sisi tunashindwa, ala, what's up?
Ati akimwangalia anajua anasema ukweli.
Ati akimwangalia anajua anasema ukweli. So tukajua okay, mtu wenyewe anajuaga mtoto wake. Hii sasa ni kama kumtetea maybe. Tuliona ameshika ile petroli akamwagilia vitu zetu zote, bed, viti, suitcase.
Na watu wa piki walikuwa wengi.
Eh, walikuwa wengi. Tulitoka nje tunapata wengine.
Wala.
Kwa hao wenye watu wa nduthi wako hapo, kuna mpaka anko yake ya hao madem, anko au dem wawili.
Oh.
Hao kwanza wana hasira sana mpaka walianza kutupiga. Vile walianza kutupiga, wale wengine pia si waingilie vita. Oh, hawa tunawafunza adabu, ni sisi sasa tufunzwe adabu. Tukanyoroshwa. Tunanyoroshwa tukiangaliaga vitu zetu zikiungua pale. Kukatokea, kulikuwa na caretaker. Alisikia ile kelele, akakuja kutaka kujua ni nini mbaya. Mama akamuuliza, "Hebu niambie story ya hawa clients, hawa tenants wako wenye wako hapa, behavior yao." Wakaambia hawa ni hustlers tu wa kawaida, mimi nawajua kama hustlers. By the way, hawa tu hustle sana. Hawa hutoka every morning, kurudi hapa hivi ni usiku. Every morning na wakosa. So siwezi sema story yao, mi najua tu huwa wana dance tizi wanafanyaga hapa kwa nyumba saa zingine mchana time wako around. Hivyo tu ndo alisema vile anatujua. Story ikaisha. Aka-explainia sasa huyu caretaker story yote vile imehappen. Caretaker akasema yeye hakuna vile anaweza saidia, labda ite polisi.
Polisi.
So caretaker before ite polisi ilikuwa too late. Vitu zishachomwa. Hao watu hatujui penye tunaweza watoa, hatujui wametoka mtaa gani.
Wamechoma na wameshajitoa.
Washa asha nduthi na wametupiga na wakaenda. So sisi, you can imagine sasa tuko pale tukishindwa ni kuota tunaota hii ni ndoto ama
Mlibaki na manguo zenye mko nazo kwa mwili.
zenye tuko nazo hivyo na mpaka tu slippers. Mpaka wakienda kuchoma tunakazana juu kuna tuviatu twenye tumekuwa tukinunua zile kali kali za shoot. Tunakazana kwenda kuchukua hata moja tufiche, wanaona.
Wanaona.
Wachana na hiyo, wanachukua inarudishwa kwa moto.
Ni chungu.
Inaungua. So hivyo ndo kulienda. So vile hao watu walirudi wakaenda, sisi tumebaki pale tukiwa stranded. Tunashindwa haya, kitu ya kwanza tutaanzia wapi? Since hii ni story hata tukitaka kuficha, hatuwezi ificha, ni lazima tu tuiseme. Kwanza watu tungetaka kufichia sana ni parents wasijue, lakini ni lazima watajua juu pia help yao lazima tutataka. So tukaambiana, okay, since sisi wote kila mtu ana parent wake, east or west,
Home is always the best.
Bas. Kila mtu kwanza arudi home, tupeane story vile kulienda.
Kulienda.
Tutapigiana simu, tujue, hata simu hatukuwa nazo, walichukua. Tuseme nikawa walituibia, Walienda mpaka na simu zetu.
Walienda mpaka na simu? Walai.
So tukienda pale ni story tupeane na mdomo from A to Z. So na since hiyo mtaa vile tuna jina mzuri, watu watujui na behaviors ka hizo, tulianza kupatana na watu wenye wanasema hapana, hao watu tuwatafute mpaka tujue penye watatoka. So okay, tulikuwa tunashindwa tutaanzia wapi, hata tukisema ni kuwatafuta, hizo ni vitu pia zitatucost. Since huyu dem akituambia place alikuwa anatoka sana, alikuwa anatoka Tao. Tao sana sana tukiongea, oh, niko Lakeview, mtaa zenye alikuwa anataja sana. Niko Lakeview, niko Kiti, niko Tao. So tunashindwa hata tukianza kumtafuta tutaanzia wapi?
Mtaanzia wapi?
Lakeview ni kubwa, Kiti ni kubwa, Tao ni kubwa tena sana. So kulitokea mzee mmoja, Alikuwa baba ya my colleague, ya huyu mtu anaitwa Regan. Yeye alisema ni mtu wa church sana. Alisema hivyo ndio imehappen. Ni sawa, hata hatuwezi watafuta. Hata tukiwatafuta ni watu wengi wamepitia a lot of shits huku nje. The stories zenye hata hawezi peana. So hawa hivyo ndo imehappen na hivyo ndo waliamini. Kama ni uongo na kama ni ukweli, God tu si ndio anajua. So nyinyi kenye tutafanya, si ati mtakuja si ati mtarudi home bado kukaa na sisi, mtaendelea kupiga hustle ka kawaida. Sisi na hao parents wengine tutakaa chini, tujue kenye tutafanya, tuwarudishie hao na vitu zenyu. Tukasema ni sawa. So watu tulikaga home school kama one week hivi. After one week tukaitana ka meeting. Tukasema parent wangu ametoa hii, parent wangu ametoa hii, parent wangu ametoa hii, tushikanishe tuone kenye tunaweza faa. Kitu important sana ni kitanda na kitu ya kupika na kuavoid baridi na njaa. Hivyo ndo tulianza life. Tulirudi from scratch. Na sisi tulika hivi tukapeana motisha, tuoni kama ni kitu kubwa ili happen. Tulikapeana tu psych. Since tunajua vile life iko huku nje.
Mlirudi the same same plot.
Tulienda place sasa ilikuwa tuhamie, ilikuwa distance kama 3 kilometers hivi na place tulikuwa tunakaa. So tulitoka hiyo area kabisa, tukaenda area ingine. So place tulienda dance tukaendelea nayo ka kawaida. Of which kama dance, hii dance ni kukufa ingekufa hiyo siku. Of which our parents wetu wangesemaga hii kitu mi sioni vile inawasaidia, wachaneni na fanyeni shughuli ingine.
Achaneni nayo.
Lakini walitushikilia, walitusupport. Hawa wanakaa wakijua talent pays. Wanajuaga tu ipo siku, hata kama unaanza from scratch, ipo siku. Kuna my dad alikuwa anakaa hivi anatuambia, no matter how long night may be, the morning will still come.
True.
Hata kama usiku itakuwa mrefu aje, asubuhi lazima itakuja.
Asubuhi lazima ifike.
So hii shughuli yote mnapitia ina mwisho. Ni sawa, sisi tukaamua tutaanza scratch na tuamini kenye ili happen si ndoto ilifanyika, ni tuanze square one. Tukaanza kujipanga polepole. Tizi tunaingia kaa kawaida, tu job tunafanya kaa kawaida. Tulikuwa na tu savings.
Lakini unataka kuniambia mko na ile thought ya tuachane nayo?
Okay, sisi hatukuwa tunataka kuachana na hii story. Tulikuwa tunataka tujue vile tunaweza pata huyu dem na huyu mama yake. Hata watu wa boda hatuna haja nao. Mtu alikuwa shida sana ni huyu mama yake. Lakini sasa kumpata ndio shida. Kupata pia huyu dem ni shida.
Na sasa tunaona huyu mama na hao watu wapikia waliwarudisha nyuma in a bigger way.
Eh, waliturudisha nyuma. Eh.
Sasa ndio nauliza wewe na hiyo crew yenyu, hamkufikiria wacha tu give up, kweli haiwezi. Hii challenge hapana.
Manze, okay. Sisi tulikaa hivi tukasema no, kwa kila kitu tunapitia. Pia tukianza hii crew tulianza na shida. So mi najua tutaface vitu mingi before tufike kwenye tunataka, ni vitu mingi tutapitia. So tuliamua hapana, hii crew ikufi. Tunakazana nayo. So but hiyo day tulianzaga tukiwa watu 12. After watu wameona kenye ilituhapenia na sisi ndio leaders, waliamua kututoka. Sisi leaders tukaamua tuachani nayo. Watu si wale peke yao wanaweza dance. Wale waliamua kututoka tunaachana nao. Tuta move on na wale wenye watatujoin. So ikakuwa ni hivyo. Sisi tukakazanaga na crew mpaka ikafika place imefika. Lakini sasa after tulianza life from scratch, tukaanza kujiinua polepole, kukakuwa kuna tujob tunatokea. Siku tena ingine moja, hatujui kama ni shetani alikuwa anatutafuta ama ni nini. Tukapigiagwa simu na dem fulani anatuambia ametoka Kitale, anakuja Nakuru, ni msanii, anataka kushoot video na alikuwa anatafuta dancers. Akasema ametuona social media na akapewa namba na msee mmoja, namba yetu. So since hatuwezi uliza maswali mingi na tunaona ni client tumepata, tukasema ni sawa, sisi tuko around, tizi tumekula vizuri sana, hata ukataka tushoot hiyo video saizi unaweza come through. So ikakuwa ni hivyo, tukapanga shoot ita happen in 2 days time. Hizo siku mbili zikaisha, tukakuwa na ile communication. Dem akasema amekuja na anataka shoot ianzie home place tuko. Tukamwambia sisi tunapatana Sisi place tunatoka ni Mzee wa Nyama Pipeline. Akasema, oh, so since Pipeline amekuwa akiiona sana akipita, aliona ni center poa, tunaweza anzia shoot hapo, tukijuaga hizi places zingine zenye venues zingine zenye tutaenda baadaye. Tukasema ni sawa, by the way, Pipeline kuna place tunaweza shoot, unaweza kuja.
Oh, mkishoot hamshootiagi ati place moja hadi ishe.
Tushutiki place tunaendaga place tofauti tofauti. Kama hapa tunashutia kwa hoteli, tunatoka kwa hoteli tunatafuta place kuna garden, tunatoka place kuna garden tunatafuta place kuna highway, hivyo. So tuka agree shoot ya kwanza inaanzia Pipeline. Sisi tukatoka vizuri, tukaenda tukapatana naye Pipeline, tukapatana naye vizuri sana, tukaona ndio ule, ikakuwa ni hivyo. Tukaenda tukagoteana, once tumemgotea tu hivi tukimwambia ndio sisi Airmax, kidogo tunasikia tumewekwa pingu, tunashindwa, ala, tena WhatsApp ni nini tena inatuhappenia? Kwani shetani anatufuata mpaka wapi? Kwa hii pingu tunaambiwa twendeni direct station, story yenyu ni tofauti sana, tunataka tuisikilie mbele. Tulipelekwa hapa Moreki, tukaenda.
Na msichana?
Msichana pia tuko na yeye, lakini amewekwa kando na sisi. Sisi tumefika mpaka tukaingizwa cell. Tunasikia toa viatu moja, toa mshipi, toa sijui nini, leta simu hapa. Hata wataki tujue ni nini tumeshikiwa. Dem mwenye tuko na yeye hatujui mwenye amekuja sijui ku complain. So kwa ile harakati sisi si tutafute tena wazazi. Wazazi wakuje. Wakiwa pale nje kwa hiyo police station, pale place watu wait. Sisi tuko ndani ya cell, hatujui ni nini ina happen huko. Mapero wanaongea na karao na wanaongea na udem. So vile wanaongea, wanaongea wakitaka kujua ni nini hawa tena wamefanya. Tukakuja my mom akaingia kwa cell, akakuja akatuita, akatuuliza ni nini imehappen, mko huku tena aje? Sisi tunamwambia hata hatujui kenye imehappen, hatujapewa mpaka time ya kuulizana maswali, tujui ni nini imefanyika. Tumeshikwa tukaletwa direct hapa. Mama akatuambia aje, mnajua msichana amewashikisha? Mwambie sisi hatumjui, sisi alitupigia simu, ni msanii anatafuta dancers, anataka to shoot video. Hiyo tu ndio tunajua peke yake. Na hata hatumjui, alituambia ametoka Kitale. So ni mgeni huku Nax. Mama akatuambia amekuja na anasema aje pale anajua Regan. Regan ni one of ours. Tunakuwa tuna dance na yeye. So akasema anajua Regan. Na Regan alikuwa na yeye na nyinyi. So nyinyi hawajui, mtu anakumbuka ni Regan. Anasema alikuja mzee wa nyama, alikuja na laptop na suitcase imejaa nguo za kubadilisha shoot na tablet na makamera. So nikamuuliza ehe, then ati hizo vitu zote mumemuibia nyinyi ndio mnajua place ziko. Tunaanza kushindwa tena tena tena, hizi ni gani zimekuja?
Na hata ile bado haijahili, hata haijamaliza hata one month.
Na ile bado haijahili, hata haijamaliza mwezi, hii ingine ishakuja.
What?
So kwa hiyo acha nikurudishe nyuma kidogo. Before history ya udem wa kurudi shoot ikuje, huwa kutaka tufanye shoot ikuje, mama ya ule dem, ule sasa mwenye alituchomeaga vitu, alichukuaga mtoi wake. After 3 days alitupigiaga simu, tukashangaa mpaka namba alitoa wapi, of which okay hatuwezi jua juu line zetu tuli replace. So alitupigiaga simu akatuambia mumeamua hamtaachana na msichana wangu kabisa. Tukashindwa tena tena, unatuulizia nini? Uliacha umetuchomea vitu, ilikuwa tukutafute, hii story tukaiachana nayo. Saizi tena unatupigia kutuambia tujaachana na msichana wako aje? Anatuambia hiyo siku kutoka nirudi na yeye, sikumalizaga na yeye one night, alirudi akahepa, na niko sure ako na nyinyi. Sasa sisi juu ya hasira ilibidi mpaka tumwambie, sasa madhe iko hivi, fanya vile unafanyanga ukikasirika. Kasirika na utafute tena place tuko. Na tukakata simu. So after hapo tujai communicate tena. After one week ndio hii shughuli ingine ikatupata.
So sisi tulikaa hivi tukiwa pale cell, tukaulizana, na iwezi kuwa ni ile story ingine iko connected na hii.
Connected na
Tukaona hebu tuambie makarao hii story. Lakini sijui kama ni kulipwa walikuwa wamelipwa, hawataki mpaka kutusikia. Tumeshikwa Friday. Tulikaga cell Saturday na Sunday.
Na venye wakati mamu walikuja, si lazima walikuwa wameongea na huyu msichana?
Waliongea nao msichana.
Sasa walimalizana aje?
So hawa walimalizana aje? Juu wanakuja wanaongea na udem, wakiongeaga na sisi, wanaona hii story iko tofauti kabisa. By the way, udem anasema mpaka alikujaga akakaa kwetu juu alifikanga late, shoot inafaa ku happen the next day.
Si mungeonyeshana chats na call log?
Hizo vitu zote hakuna, lakini sasa hao makarao sijui ni kama Hiyo ndio tulikuwa tumereplace, so hazina zile vitu.
Na kwa simu yenyu? Oh.
Kenye tunaongea na calls peke yake. Tunaongea na udem na calls. So hatuna laini, ni mpya, vitu kama messages hakuna. So mpaka tunamuuliza mwenye ulikuwa unaongea, mpaka tunatuma mama muulize mwenye alikuwa anaongea na yeye, anasema ni Regan. Mwambieni aonyeshe namba ya Regan.
Ama aseme Regan ni nani hapa.
Ama akuje aseme Regan ni nani hapa. Akiuliza hizo vitu zote, anasema tuliiba evidence yote, hakuna kenye anaweza onyeshana.
Sasa si hata Regan alikuwa hapo, si angeonyeshana aseme Regan ni huyu?
Sasa aya, ndo tuseme kama hao makarao walikuwa wamelipwa, tulitolewa wote. Sasa pia hao makarao jina wameshika ni Regan.
Juu ile inatajwa tajwa.
Juu hiyo ndio inatajwa sana. Sasa hao makarao walisema, "Regan, wewe kuja hapa kwanza."
Ndo ajulikane Regan ni nani.
Regan akitokea hivi, dem akashout, "Ni huyu. Huyu ndo aliniibia."
Na kama amekaa na nyinyi one week, mbona ajui jina yako?
Huyu ndio Regan.
Ajui jina ya Aaron, ajui ya huyo mwingine, anasimama tu na Regan.
Hatujui sisi wote. Anasimama tu na Regan. Sasa
Okay.
tukasema ni sawa, wacha kenye ina happen i happen.
It happened.
Sisi hata hatutaki tuongelee hapa, tunataka ifike juu tumeshikwa Friday, tunaambiwa kotini tutaamkia Monday ndo tujue the way forward. Sisi kufika kwa koti, judge ako.